Salama, naomba ujitambulishe kwa majina na cheo chako kama kipo pia.
Okay, mi naitwa Mr. Salumu Abdalla Yusufu, ni mwenyekiti msaidizi wa Samialism mkoa wa Dodoma hapa.
Ikiwa kama Samialism ni taasisi pia ambayo na yenyewe inamsemea mama, lakini inakuwa inahitaji ulinzi saa nyingine kutokana na kumsemea mama na mambo mengine, na kama unavyojua tu kama tunahitaji ulinzi pia binadamu au Watanzania kwa ujumla. Ukiwa kama mdau pia na kiongozi wa Samialism, lakini pia wewe ni afisa ulinzi pia, unawezaje kutoa ushirikiano wa ulinzi kwa wanachama au wanataasisi wa Samialism?
Wanasema maendeleo bila ulinzi ni kazi bure. Nchi yote bila amani hatuwezi kufanya maendeleo na hatuwezi kufikia maendeleo ambayo tunakusudia, kwa sababu tuna mifano ya nchi nyingi ambazo zina mifarakano, zina vita, zina uvunjifu wa amani na zinapambania wananchi wake wafanikiwe kwa namna moja na kwa ujumla. Hawajaweza kufikia mafanikio katika swala, kwa sababu ya masuala mazima ya uvunjifu wa amani, lakini ni nchi ambazo zinaishi bila mifumo ya ulinzi na usalama ambayo imenyooka, lakini pia ni nchi ambazo zinapigana vita. Kwa hiyo leo unaweza ukajenga asubuhi, mchana kukabomolewa, unajenga jioni, usiku kukabomolewa. Kwa hiyo wananchi baada ya kupata mafanikio na maendeleo wanakuwa kama. Kwa hiyo mimi nipo kama kiongozi wa Samialism, sio mwanasiasa, unaelewa, ni kiongozi, ni taasisi ambayo inaziishi, inaziendeleza, inazitangaza tohara za mama.
Sawa, wewe ni taasisi.
Mama anasimama kama amiri jeshi mkuu ambaye ni kiongozi wangu mimi. Amiri jeshi mkuu ni kiongozi mkuu wa majeshi yote, lakini ni kiongozi wa nchi katika kushika hatamu na kuongoza hatamu ambayo ni serikali.
Hebu tuanzie hapo hapo.
Yeah.
Wewe ukiwa kama afande au tunasema polisi, unauongeleaje ujenzi mpya ambao mpaka sasa Mama Samia Suluhu alifanya maridhiano na vyama vingine vya upinzani ili ipatikane amani ya kuendeleza siasa? Na wewe hebu tuelezee unaongeleaje ujenzi mpya wa sasa?
Kuna maliziano, lakini pia kuna ujenzi mpya. Umetoka kwenye ujenzi mpya. Ujenzi mpya uko wazi kwa sababu unaona sasa hivi nchi ina muonekano tofauti. Mfano mmoja tu, nenda Zanzibar sasa hivi, kila barabara inajengwa, mifumo unaona ya nchi ya Zanzibar imebadilika, masoko, bandari, mifumo ya wananchi katika kupata maendeleo unaiona iko tofauti. Zimejengwa hoteli za kitalii, hoteli kubwa kubwa, wawekezaji wako wana fursa, wako wazi kuwekeza. Unaona, hiyo yote ni mifumo ya serikali ya Tanzania ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaiongoza. Lakini pia Tanzania, Dar es Salaam sasa hivi ukiona foleni basi ni barabara zinajengwa upya, sio tena foleni kwa barabara mioko tu, labda kuna sehemu ambayo wameziba ili barabara ijengwe. Kwa hiyo miundombinu ukianzia madaraja, ofisi za serikali, yani vitu vyote, lakini zile huduma za wananchi kama hospitali, tukianzia kwenye ngazi ya chini kwenye zahanati, lakini hospitali kubwa, ni mifumo, madaraja, lakini ile mifumo mingine miundombinu kama maji, umeme. Sasa hivi umeme hadi vijijini unawaka. Kuna vijiji ambavyo
Unayaonaje maridhiano ambayo yamefanyika na Samia Suluhu Hassan rais wetu katika kuendeleza kuitafuta tu amani?
Okay, maliziano ni swala moja na amani ni swala lingine. Maliziano ni kukaa meza moja na yule ambao unaona una tofauti naye na mnapatana kwenye kila mtu kwenye kile anachokiamini, mnakiweka mezani, mnajadili, alafu mnakuwa sehemu moja kwamba sawa, wewe nyekundu, mimi njano. Je, tunaweza tukaishije kwenye nyekundu na njano? Kwa hiyo mkipata kwamba wewe mimi nitaishi kwenye misingi yangu na mimi nitaishi kwenye misingi yangu, lakini hapo hapo kwenye maridhiano hayo ya kila mtu kuamini katika eneo lake, basi tuna miongozo ambayo ni serikali ambayo na katiba ya nchi ambayo inatuongoza. Katiba inasema wewe usiguse hapa na mimi nisiguse hapa, wewe usifanye hivi, mimi nisifanye hivi, hapa tuishi hapa. Hayo ni maridhiano. Ukishapata maridhiano, sasa mnakwenda kwenye hatua nyingine ya suluhu, mnafanya suluhu. Sasa suluhu, mkikaa mnasolve, mnaanza kusolve problem ambazo zinawakumba katika.
Nikushukuru sana na kutakia utekelezaji mwema na uendelee kutulinda kama afande.
Asante sana.